Okay, what's up and welcome to VOT ENT. Na leo bana, kwenye story ambazo zimemake headlines pale mtandaoni ni story ya kumuhusu msanii Harmonize, ambapo Harmonize kupitia lebo yake ya Konde Gang ametoa taarifa kuhusu wimbo wake mpya wa Beautiful baada ya kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Kupitia taarifa hiyo, Konde Gang imesema wimbo huo umeondolewa YouTube kutokana na madai ya hakimiliki, copyright claim, yaliyowasilishwa na mtu mwingine. Lebo hiyo imeeleza kuwa timu yake tayari imeanza kufuatilia swala hilo kwa ukaribu na kuchukua hatua zinazohitajika ili kulitatua. Harmonize na Konde Gang wamewaomba mashabiki kuwa na subra wakati swala hilo linashughulikiwa, huku wakiendelea kuwashukuru kwa upendo na sapoti yao. Ambapo ukiangalia bana kwenye story hii na scenario hii ya kuhusu wimbo wa Beautiful wa Konde Gang, maoni mbalimbali ya wadau yameweza kuibuka mtandaoni, ambapo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba walijua tu. Kama kuna mdau mmoja anaitwa I am Sydney anasema kwamba nilijua tu hii ngoma kuna vitu inafanana na ngoma ya Jazzworx Sukusela hadi beat. Kwa hiyo hii ngoma kumbe kuna ngoma nyingine inafanana nayo hadi beat. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema kwamba hii michezo hii, huku akiweka emoji ya kucheka. Lakini mdau mwingine anasema kwamba hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, akiweka emoji ya kusikitika. Lakini kuna mwingine wanaweka emoji, kuna mwingine anaitwa Charles Steven akiweka emoji ya kusikitika. Lakini kuna mwingine anaitwa Saidi Nasoro akisema kwamba nilikuwa napoteza direction kabisa mpaka nikakutana na Freeman Base, things started to make sense. Sijui hapa alikuwa anamaanisha nini, lakini hayo ni baadhi ya maoni ya watu kuhusu ngoma ya Beautiful ya kwake Harmonize. Nikusihi tu kwamba endelea kufuatilia VOT Media and call me Miana Official. Bye bye.